Sikilizeni. Kolo kolola, mama kolola kolola, embe dodo embe dodo,
Nimelala kitandani.
wanambia niliache rumba. Nimesahau. Jamani, napendeza namna hii. Haya, bibi, unaweza kusema chochote? Unaweza kusema chochote? Manake tukitaka kuondoka anatuambia, mkienda wenyewe askofu ataniulizia hivi, askofu atakumbuka wote sasa. Jamani, tunawapenda, mmetulea sana.
Samahani, huyu ni mtani wangu, ndio maana analeta mbwembwe zote hizi. Kwa kweli mimi nina haki ya kumshukuru Mungu mpaka hapo nilipofikia. Utoto Mtakatifu nilianzia jimbo la Dar es Salaam. Unaanza Utoto Mtakatifu mimi nikiwepo pamoja na Askofu Pengo na Father Timotheo marehemu, ndio tulianzisha utoto Dar es Salaam.
Asante.
Utoto ulikuwa sio kuanzisha kwa urahisi. Dar es Salaam tulikuwa tunaingia kila nyumba kupiga hodi. Jamani, mna watoto hapa, tunawaomba wajiunge na Utoto Mtakatifu. Wale waliokuwa naanzisha sala ya ibada Rozari walikuwa ni watoto kutoka Keko, sio Central. Kwa vile nadhani si
Asante, sema jina lako. Basi picha, jamani, wazazi tukipewa nyumba na watoto tusigeuze kama za kwetu. Huyu mama mtoto wake kasema nyumba hii kaa, basi tumekwenda juzi kabandika picha mume wake ya kwake, hakuna hata ya mtoto. Kwa hiyo imeshakuwa ya kwake, si ndio? Bibi, usifanye hivyo.
asante, nashukuru. Yaani ile picha
Wewe jitambulishe kwanza.
Bwana nani?
Haya.
Mimi kwa jina naitwa Conrado Mhagama, ni mama wa kutoka Songea. Kwa vile Utoto Mtakatifu uko ndani ya damu yangu.
Haya. Asante jamani, huyu pamoja na umri wake misa za asubuhi hakosi, tuko wote. Kwa subiri, utapigwa nyimbo yako, subiri. Ehe, bibi, na wewe useme jina lako na ilikuwa
Mapendo daima, na ndio maana tuko hapa kwa sababu ya mapendo. Mapendo ndio jambo la kwanza. Kwa majina naitwa Alfonsina Atanasi Ramadhani, mzaliwa wa Kilemera, Miono Kilemera, kanisa letu Mandera, ndio nilikotoka. Hapa Bagamoyo nimekuja miaka mingi mpaka tumejenga Epifania, kanisa mtoto wa kuzaa mwenyewe yule Epifania. Jumuiya ya kwanza ilikuwa Batazari, ndio mimi pale, mpaka kwenye jumuiya mama mlezi, kwenye Utoto Mtakatifu nimeshikwa vile vile tangu nilivyoenda kwenye jimbo Morogoro tarehe 12 mwezi wa 12 2024, mwezi wa 12, kama mnakumbuka, tulienda hija na jimbo, kama mnakumbuka, na mafundisho ya hija. Huyu hapa padri, asante sana, umenifanyisha mpaka niko hapa na tunakutana tena. Namkumbuka huyu ndio mwalimu wangu, ndio mwalimu wetu huyu. Tumeenda mpaka Serengeti kuwaona wanyama.
wetu hawa kwa upendo. Ukikaa mjini na ukipenda watoto, macho hayawi mekundu. Ingekuwa kijijini mngeitwa kina nani? Asante dada Mwajuma.
Mwajuma yuko wapi na wewe?
Mtoto wa nyumba zote njooni tuungane.
Asante. Kule naona kama hawana amani vile. Kama tuna amani wote, naomba tupunge mikono namna hii. Hebu tupunge mikono namna hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu walau kwa nafasi ya pumzi ambayo ametujalia siku ya leo. Wapo wengi walioshindwa kuiona siku ya leo. Sisi ni akina nani? Kwa lazima tumshukuru Mungu walau kwa nafasi hiyo. Ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotumia nafasi hii kushukuru Matthew wenu wote mlioona inafaa kuja kushiriki nasi kwenye parokia yetu ya Mtakatifu Benedikti Mdaula. Karibuni sana. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele vya nguvu. Shukrani zangu zingine nizielekeze kwa mkurugenzi wa Utoto Mtakatifu Jimbo la Bagamoyo kwa kukubali walau sherehe hizi zije zifanyike Mdaula. Nakumbuka baba mkurugenzi ana historia na Mdaula kipindi akiwa shemasi, na hisi kipindi hicho alikuwa anatumwa na baba paroko wetu, alimtuma kuja Chalinze. Alipomtuma kuja Chalinze akiwa shemasi kama sijakosea, alikuja kuongoza ibada siku moja, tukiwa hatuna hata kanisa zuri kama hili. Tulikuwa na kanisa letu nyuma ya ile sheli tunayoiona nyuma, tulikuwa na kanisa dogo miaka michache tu nyuma iliyopita. Kipindi hicho kumbukumbu zangu na hatuwezi kumsahau, ilikuwa imetokea ajali ya watu wengi waliungua kwa moto Morogoro, ile ajali ya tenki la mafuta. Ndio kipindi hicho baba alikuwa ni shemasi na alikuja kutuongozea ibada pale kanisani. Akatupa mfano, akasema kwenye ile ajali mtu mmoja ndiye alikuwa shujaa, na shujaa alikuwa ni yule aliyechomoa betri akasababisha moto ukawaka. Kwa hiyo sisi ukiuliza Mdaula wakimuona wao wanamuita mchomoa betri,
Unasikia?
kwa maana ndio mfano aliyotupa, lakini ulikuwa na mafundisho makubwa ambayo hatuwezi kuyasahau mpaka kesho. Unajua mwalimu mzuri na anayefundisha kwa mifano. Ukikumbuka ile mifano.